Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. Ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa Sheikh Hamisi Abasi Mtupa, Mheshimiwa Mwenyekiti JUAKITA mstaafu Mama Shukuru Ngoma, pamoja na wageni wote wa BAKWATA wilaya, pamoja na wasaidizi wa shekhe wa wilaya waliokuwepo, naomba nichukue dakika chache kwa lengo la kumkaribisha shekhe wetu wa mkoa. Lakini kabla ya kumkaribisha, mimi naomba nitoe pongezi kwa sababu kipande ambacho nilitaka nikizungumze Sheikh Yasini amenifilisi. Al-Ummu Madrasa amekwenda nayo vizuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kama alivyosema Sheikh Yahya, sio tu kufurahia yale aliyosema, lakini kufanyia kazi. Na mimi pia ni kideclare interest, na mimi ni mwalimu. Changamoto anazokutana nazo akina Ustadh Yasini na sisi pia tunakutana nazo. Kwa ni vyema kuyafanyia kazi, lakini naomba nitoe pongezi hasa kwa mama yangu Mama Shukuru na jumuiya kwa ujumla, lakini pamoja na wadau wote. Haya matunda tunayoyaona hapa, Sheikh Muhammad Ayubu alikuwa na msemo anasema, al-ba'ra tadullu ala al-ba'ir. Yote haya matunda tunayoyaona ni kwa sababu ya jitihada zao, hasa Mama Shukuru. Kwa hiyo naomba mama yangu nikupongeze sana, na Mwenyezi Mungu azidi kuwatia mori na hamu ya kuweza kuyasimamia majambo ya dini. Nimefurahi sana kusikia mama mmoja pale anazungumza mas'alatul janin, amenikumbusha masailu muttakhaba. Mwenyezi Mungu akuzidishie mwalimu kila la kheri. Naomba nimkaribishe Shekhe wa mkoa kwa ajili ya kuzungumza na waumini wa eneo hili ili tuweze kupata faida katika yale ambayo umetuandalia.
Kadhi wa mkoa wa Pwani Sheikh Yahya Mkumba, wageni kutoka Tanga, katibu wa wilaya, wageni mlioko meza kuu pamoja na walimu, kina mama wapendwa, meza kuu mkiongozwa na mwenyeji wetu Hajati mtarajiwa, na kilichobakia hicho sasa hivi ujiminyeminye uende kule ukawajibike kwa Mungu, insha Allah Mungu akufanyie wepesi, pamoja na huyo uliokaa naye jirani hapo, Bi huna Mkumba, na wewe Maka inawasubiri, na viongozi wote ambao mpo huko, nawaombea dua Mwenyezi Mungu awajalie mwende. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengi yamesemwa na watangulizi wangu, na leo kidogo tuna majukumu ya kikatiba. Kuna baadhi ya wilaya zinakamilisha uchaguzi wao leo, na hapa tunatumiwa taarifa mbalimbali, zingine zinahitaji ukae pembeni ujibu. Saa hizi ilikuwa kwa mujibu tulivyokubaliana na ukhti Shukuru Ngoma, ilikuwa nipo nje ya eneo hili ili angalau kujibu zile changamoto zilizotokeza huko. Basi nitaomba nikishamaliza na kadhi, ili angalau jambo linaendelea Rufiji, jambo linaendelea Mkuranga, Leo hii ili tuweze kuyakamilisha hayo kwa usahihi. Risala kwanza iliyosomwa nimetumiwa kabla na mwenyeji wetu Bishukuru Ngoma, nimeielewa. Changamoto nimezipokea zile za hapa na za kule Msangani. Suala la ujenzi wa msikiti nimelipokea, maombi yapo mengi. Neema itakayokatiza hapa katikati basi tutagawana. Neema yote itakayokatiza hapa ya msikiti basi tutagawana. Tuombeane dua, wahisani wapite mikononi mwetu, tuwaelekeze waje kufanya majambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hilo nimelipokea, na yale mengine tutaendelea kubadilishana mawazo kuona namna gani tunaweza kuyatatua kidogo kidogo. Kwa hivyo Bishukuru Ngoma, Mwenyezi Mungu kila mtu anampa taufiki yake. Huyu anampa taufiki ya kusimamia hiki, kusimamia hiki, kusimamia hiki. Kwa hivyo na wewe Mungu inaonesha amekupa upande wa kuwakusanya kina mama, basi usitoke katika reli. Sie wavaa misuli na suruali, tualike tu tuje kukuunga mkono, lakini wewe pambana na hao kina mama wenzako, mikakati yako, taasisi yako idili na kina mama, basi Mwenyezi Mungu atakuwa amekuwafikisha huko, kama wale kina mama wengine, mfano wa Bi Aisha Sururu amejikita katika mashindano ya Qur'ani, lakini kwa upande wa kina mama anawafanyisha, na upande wa nadhani kina mama watupu wale, au sio? Kina mama tu. Kwa hiyo na wewe pia tunatarajia Kibaha siku naweza ukatuomba tukualikie Mama Aisha Sururu utakapokuwa umewaandaa vizuri wasomaji wa Qur'ani. Basi ndo mambo ambayo tunayataka katika mji. Tunapowafukuza wanga na wachawi, lazima tuweke mbadala. Wanga hatuwataki Pwani na Kibaha, au wakiondoka mbadala wake nini? Qur'ani tawale. Sasa uwezo ukamfukuza mwanga na mchawi alafu umebakia vile vile. Ukimkataza mtoto asichezee wembe, umtafutie kitu kizuri ambacho kina faida kwake. Kwa hiyo naomba hilo lisimamie, na sisi tuko pamoja katika kukuunga mkono katika harakati zozote zile za kuwaleta kina mama pamoja. Lakini pia kina mama wa JUAKITA mlioko hapa, kwa nafasi zenu, nichukue nafasi hii pia kuwakumbusha, nadhani zimebakia siku chache kukamilisha mchakato wa uchukuaji wa fomu kwa ngazi ya mkoa, na kama kuna maeneo ya wilaya basi fanyeni hivyo. Mwaka huu unafanyika uchaguzi ambao unakwenda kikatiba. Yale mambo ya mtupa kuteua teua sasa yamekoma. Kwa ilivyo, na kuombeni sana kina mama mliokuwepo hapa kupitia jukwaa la JUAKITA, chukueni fomu muombe nafasi. Kuna nafasi ya mwenyekiti, wakatibu, sijui wajumbe, kuwakilisha mkoa, taifa. Kwa hiyo nawaombeni kuanzia leo msachisachi humo, na kama kuna fomu mzilipie, zipelekeeni maeneo husika, ili tupate timu ya JUAKITA iliyokuwa mzuri itakayosimamia maendeleo ya Uislamu ndani ya mkoa wa Pwani. Niseme moja, nimewasikiliza wanafunzi waliowakilisha wenzao. Ameanza mwanafunzi yule jina lake Skuli Kariri, aliyemzungumzia daktari na mwalimu namna ya kuwaheshimu. Akaja Akram Muhammad alizungumzia suala la maandalizi ya mtu aliyekufa, yale mambo manne.
Akaja Arqam Adam alizungumzia kuzaliwa kwa Mtume na kunyonya kwake. Akaja Yasir Fundi, yeye alitusomea huyo Qur'ani Suratul Qiyama ile. Akaja Ummu Kulthum, huyu kazungumza ukweli, njaa na nyuma, au sio jamani? Sasa akatupa shida hapa meza kuu. Huyu bwana kama kawakilisha wenzake, tulikuwa namuuliza MC hao watapata chai? Mimi nasema nyinyi mnanipeleka nikatoe mada alafu tumboni hamna kitu. Au kama amekula chochoro, lakini sisi tunaamini kauli yake kwamba yale material Mungu amjalie kila la kheri Ummu Kulthum. Lakini la pili alikuja Alia binti Shaaban. Alafu Naifat Ramadhan alizungumzia mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kisha wakaja kina mama wawili, Ukhti Rahma binti Said na mama yule kutoka Msangani. Hawa wametupa ujumbe kwamba kipo kitu ambacho kinachofanyika na ni kitu cha msingi sana. Jana nilikuwa Tandika Tambukareli usiku wa kuamkia leo kwenye hadhara ya Maulid ya madrasa ya malezi ya Kiislamu, yani Tarbiyatul Islamia. Yule aliyotualika pale mwisho akishirikiana na Sheikh Mziwanda Muharram, kaka yetu huyu, alitoa maelezo ya huzuni na ya kusikitisha. Kuna dada ambaye yeye ni mwanafunzi wa sekondari. Huyu binti kuanzia mama yake mzazi ambaye amesoma pamoja na Sheikh Muharram Mziwanda katika madrasa hizo za awali. Huyo mama mpaka leo bado anaendelea kusoma dini pamoja na kwamba anaumwa, lakini Mungu kamjalia binti yake yuko sekondari, lakini bado kana kwamba yuko darasa la kwanza la pili, anashiriki madrasa. Mtihani uliopatikana, wanafunzi wenzake wanamcheka kwamba wewe upo sekondari bado unakwenda madrasa. Na tauhida kubwa aliyokuwa nayo yule binti kasimama, hajatolewa katika reli. Lakini siku zote Ibilisi ngoma yake na mkole wake kuepuka kunahitaji nguvu. Leo kaja kukwambia huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu, unaweza ukajikuta unateleza na mawimbi ya wale wanakunongoneza nongoneza. Sasa Sheikh Muharrami akawa ametoa sadaka maalum kumsaidia huyu binti na kumtia nguvu kwamba simama hapo hapo shuleni huko tutakupigania usome sekondari, lakini madrasa endelea kusoma. Sasa kina mama, kuna gonjwa lile ambalo limejengeka kwamba mwanafunzi akimaliza darasa la saba no madrasa, mwanafunzi akienda sekondari ndo kabisa, wavulana na wasichana, na wale ambao watakaoendelea kudumu katika madrasa basi wanakuwa wanachekwa, wanaonekana kituko. Hata sisi majumbani mwetu yapo hayo, kana kwamba elimu ya madrasa mwanzo na mwisho wake ni kiwango cha primary school. Mwanafunzi akitoka hapo, hata kama asipokwenda sekondari, basi yeye tena hawezi kwenda kushiriki madrasa. Mbona kina mama madarasa mengi mnasoma? Ionekane kituko mwanafunzi wa sekondari anapotoka shule kwenda tena madrasa. Walimu ndani ya mkoa wa Pwani na Kibaha kwa ujumla, hili ni lazima tulizungumze katika hutuba za Ijumaa kwamba wanafunzi wanaporudi primary school, wanaporudi sekondari, sio mwisho wa kusoma dini. Dini mwisho wake kusoma unapoingizwa ndani ya mwanandani. Ukishalazwa ndani ya mwanandani, lete leri. Najua leri nyie kina mama, maana nyie wengine hamfiki kule. Reli ukishawekwa ule mwanandani, Huwa vinatengenezwa vinini, vipande vya miti, alafu vinawekwa vile juu. Na ukimkuta mtu alochimba kaburi anajua, anavitafuta vile vipande vyenyewe kabisa, vile vizito vizito, alafu kavikata kwa msumeno vizuri, alafu kavichimbia shimo hivi, yani vikikaa hadi unaona raha jinsi ya kuvipanga. Wakishaweka vile, alafu unaletwa ubao kana kwamba hawajaamini, alafu inaletwa majani kana kwamba hawajaamini. Ule mchanga wale waliokuwa ndani wanaanza kujiridhisha wao wenyewe basi. Yani yale ni mafunzo, pamoja kwamba ni sunna. Mungu atuhifadhi. Pamoja wanayofanya mambo ya sunna, lakini kana kwamba hawajaamini kwamba mtu anaweza kafanyeje akatoka. Ngoja tuanze kufikia sisi wenyewe, lete mchanga. Wakishatoka sasa, haya, oh, malizeni hilo tipa la mchanga. Pale ndio mwisho wa kufanyeje, wa kusoma. Kwa hiyo idhana hata huku kwetu sisi kina baba, mtu ana miaka 50 ana sijida, imamu unaionea hamu ile sijida, ningekuwa nayo mimi. Huna sugua utakavyosugua chini uipati, swali salatu tasbihi hutoipata. Lakini unamkuta muumini pale na sijida mzuri, mashallah, imependeza, lakini hakijui chochote anachokifanya katika swala yake, hajui chochote. Kwenye tahiyatu anaweza akaondoka na subhanallah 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 subhanallah, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah. Hatusikilizani kwenye sala, na wewe ukamwambia mtu umesema nini? Bali insanu ala nafsihi basira, mwanadamu nafsi yake mwenyewe ndo anayejua. Kwa ilivyo kusoma ni lazima katika kila umri. Sasa haiwezekani huku kwenye masomo ya kimazingira umemaliza primary school, mzazi unampeleka sekondari, kamaliza sekondari, shule ya ufundi, sijui advance, diploma, degree ya kwanza, ya pili, PhD, doctor, professor. Huku inaonekana mtu akisoma anachekwa. Kwa nini anachekwa? Lazima tuondoe hili janga la kuwacheka wa mabinti na wavulana wakubwa wanaokwenda madrasa. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta elimu ni lazima, ni lazima. Na ndio maana sasa hivi darasa hizi zimekuwa kubwa, na hasa kina mama pale Masjidul Mu'minin kwa Sheikh Zuberi Qadhi ilifanyika kozi ya miezi 6, imeacha athari pale kubwa. Naomba ukishukuru ngoma siku fanyeni ziara ya kwenda kutembea. Pana darsa pale linasomeshwa ambalo limetokana na ile kozi iliyomalizika Jumatatu. Kuna kina mama pale ukenda washamaliza vitabu kadhaa. Yupo pale Ustadhi Abdul Hafidh, yupo pale Ustadhi Shaban, yupo pale Ustadhi Sharqawi, lakini nipo mimi mwenyewe anasomesha tafsiri, yupo Sheikh Zuberi anasomesha pale lugha ya Kiarabu. Yani kina mama waliokuwa sifuri pale mkenda, mtajiona sisi maana yake tumechelewa. Jumanne, Jumatano na Alhamisi ilikuwa siku mbili, wameongeza. Na kina mama hivi sasa wamejiwekea mkakati wa kutaka kutengeneza uniform, na hilo swala sisi tumelibariki, tengenezeni ili mkipita huko wale kina mama wa tahara ya nafsi najua kita wajiulize, hawa kina nani wanakwenda kwenye maulidi? Hawaendi kwenye maulidi, wanakwenda darasani. Sallu ala Muhammad. Darasa hilo linapatikana pale Kibaha, na kuna kina maimamu pia wanasoma pale, wanachanja mbuga katika vitabu mbalimbali wanasomeshwa. Tunahitaji watu wasome. Ule mpango wa mtu kujipachika pachika hatuutaki. Si mnaona kwenye mitandao humo watu wanavyojipachika pachika, mtu hata umjui katoka wapi, anasema maneno ya hovyo, ni kwa sababu ya kujipachika pachika. Na hizi ni dalili za alama ya Kiyama, watu kujipachika pachika majambo yasiyowahusu. Idha usnida al-amru ila ahli ahlihi fantadhiru saa.
Mambo yakitegemezwa kwa wasiokuwa wahusika. Leo anaweza akasimama binti kajikaa kajirekodi, basi anaanza kumchambua Sheikh Zuberi, anaanza kumtambua Sheikh Yasin, anaanza kumtambua Sheikh Yahya. Hata hofu wana kakaa nyumbani kwake, mtoto wake kamrekodi, anaanza kujirusha, ah, yule Sheikh Yahya yule bwana, yule Sheikh Zuberi yule bwana, yule Mtupa yule bwana, hivi na hivi. Binti wa Kiislamu, una heshima wewe, huna adabu eh? Unamkuta pia mwanamume naye katoka sokoni, hajulikani katoka wapi. Mbona mwavunjie heshima wale wa kule, wale wa upande mwingine? Mbona hamtoki mkawataja majina yao mkasema mambo ya ovyo? Lazima tuwe na adabu. Sasa adabu haifundishwi sokoni. Sokoni kunafundishwa uhuni, kule wanapouza mbatata na masala kunafundishwa uhuni, kunafundisha mambo ya bango. Bango mnalijua bana, ninakwenda kuswali, lakini huubishi, tukirudi kuswali unafanyeje? Unaendelea. Sijasoma dini kabisa, lakini huniongopei kwenye dini sehemu yoyote. Nyie maneno mnaona amekaa vizuri. Mtu anasema mimi sijasoma dini kabisa, lakini huniongopei kwenye dini popote. Na dini ndio imeonekana jambo la kuchezewa. Uwezo ukakuta watu wanamjadili Profesa Janabi. Mshaona mijadala hii? Watu hawamjadili Profesa Janabi. Mshamkuta watu wanamjadili rubani wa ndege. Watu wanakaa wanamjadili rubani wa ndege. Yaani wale wapasua mishipa, tezi dume, wale wote hawajadiliwi. Na kila mtu, ah, yule daktari wangu bwana, yule mwanasheria wangu. Lakini anayejadiliwa imamu anayefanya kazi ya Mungu, shekhe anayefanya kazi ya Mungu. Hakuna mtu anayeweza kujibu mambo ya Profesa Janabi. Uwezo ukamkuta mtu anakwambia mshipa bwana unapasuliwa hivi, eni anapasuliwa hivi, sijui tezi dume hivi, kansa ya kizazi iko hivi. Hakuna. Huko kote watu tumenyamaza kimya, lakini mambo yanayomhusu Mungu na Mtume midomo imekuwa nyepesi kabisa kuizungumzia, kila mtu anayejua yeye. Juzi mtu mmoja naye kajitokeza, anawavunjia heshima wanawachuoni wale, si lolote chochote, si lolote chochote, mimi naijua dini kulikoni wao, mimi nina ilmu kulikoni wao. Hakuna chochote anachokijua. Kile anachokitamka kinadhihirisha kwamba yeye mjinga kuliko yoyote. Mswali Mtume Muhammad. Qur'ani anayoisoma hujui kama hii ni aya ima imeshuka baada ya kufa Mtume, lakini anawadharau wanawachuoni. Sasa ni lazima kina mama mkae sehemu hizi za malezi, walimu wanakufundisheni adabu, hata kwenu nyinyi kwa nyinyi tu. Kama kuna ustadha anakufundisheni dini, aheshimiwe. Kama kuna sheikhat anakufundisha dini, muheshimu. Kama kuna amirat anakufundisha dini, muheshimu. Imamu Ali anasema man allamaka harfan wahidan fi dini fahuwa abuka fi dini, anayekufundisha herufi moja tu katika dini, huyo ni baba yako katika dini. Na ndio maana tumekuwa hatuna baraka, hatuna nuru, kwa sababu ya kuwavunjia vunjia heshima wanawachuoni wetu. Hapa limezungumzwa au lini? Kuna mtu kazungumza hapa au sijui jana? Kuwavunjia vunjia heshima kina mama wa mkoa wa Pwani. Msipende kujirekodi kusema sema mambo ya dini katika mitandao, acheni, msipende. Alafu wale watu ambao wanaosema sauti ya mwanamke aura, mbona amekaa kimya? Wale ndugu zetu, ndio ilitakiwa sasa hivi ile sunna ifanyeje, izungumzwe hasa sauti ya mwanamke aura, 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 aura. Leo sio sauti, usi yuko pale mtu kajirekodi na muona, hata nikabu hana, maanake anataka dunia yote muone kwamba ni yeye.
Anamvunjia heshima fulani, ni yeye, yani dunia imjue. Pwani kina mama, jiheshimuni, jiheshimuni, msifanye ujinga ule. Ule ni mchezo wa sheitani. Yani sheitani mnavyocheza msondo wake, tokomile lake, gombe sugu lake, basi yeye huko tena ndo anayeshangilia. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, sheitani kwenu ni adui, tusicheze ngoma yake. Hii mitandao ya kijamii imekuja, ina faida chache, lakini ina madhara makubwa, kama Mwenyezi Mungu alivyozungumza pombe katika moja ya aya zake, yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Wanakuuliza Muhammad kuhusiana na kamari na pombe, waambie qul fihima ithmun kabir, katika pombe na kamari kuna madhambi makubwa, wa manafi'u linnas, na kuna manufaa kwa watu, lakini madhambi ni makubwa kuliko ni manufaa, na madhambi yanayopatikana katika mitandao ya kijamii ni makubwa kuliko ni manufaa, ni makubwa. Huko kwenye Facebook, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inakuwaje mama mwenye heshima ukajitundike tundike huko? Inakuwaje kiongozi mwenye heshima leo Facebook umetoka sura hii, kesho umejiweka katika sura hii, kesho kutwa upo katika umbile hili, inakuwaje? Tuchunge muruwa, mswalie Mtume Muhammad. Muruwa, shekhe kama mimi, hata kama mtu akinipa indi, kile kitendo cha kula indi huku ninatembea kinanijengea heshima au kinanidhalilisha? Kula indi tena sio bange, indi. Shekhe wa mkoa yule bana anapita, au umetafuna bigiji, umekaa hapa mbele za watu na tafuna tafuna, maanake unaonekana yule hatoshi. Tena unafanya vitu vya halali, sio unakula mrungi. Kula indi. Hata hayo mabasi tunayopanda ya maabiria, jamani, kabla ya ujio wa majumba ya kuchimba dawa haya, kipindi kile hakuna majumba, mnashuka kwenye chaka, kila mtu atafute chaka lake. Shekhe unakaa dakika 5 mpaka jamani, gari linataka kuondoka, wewe unaangalia hapa wapi nende nichutame. Kwa sababu gani? Kulinda ile hadhi yako na heshima yako. Kwa hivyo mtu anaojiheshimu huwezi ukajiachia kwenye mitandao ya kijamii. Toka kwa sababu za msingi za kheri. Na kina mama hivyo hivyo, hakuna nafsi inayoheshimika kama mwanamke katika dini ya Kiislamu. Kwa hivyo msijidhalilishe kina mama wa Kiislamu kwa kujiachia kwenye mitandao ya kijamii na mkaona ni sifa, mnajidhalilisha, mnajidhalilisha. Limetokea jambo hili, basi umejirusha, na wewe unasema ya kwako, unachokisema nini? Turudi katika mafunzo ya dini, tusome dini, tuwasimamie watoto wetu hawa wanaohifadhi mambo ya dini, tutoe mali zetu kukikuza hiki kizazi kithibiti katika dini, kisije kikatuchoropoka. Waimba taarabu wote wakiwa wavulana, kama hana juzu 30 na juzu 25, 20, 15, kasida za Mtume zipo kichwani. Waimba taarabu, waimba miziki, asilimia kubwa ni watu ambao wanaosoma dini. Haiwezekani Qur'ani ikufikishe wewe kule kuwa msanii wa mambo ya ovyo. Kama msanii, kuwa msanii wa Mtume Muhammad. Imba kasida za kuwatoa watu kwenye maovu warudi katika kheri. Na hao leo ndio watu ambao wanaonekana wana maana, wakisema Uislamu uongozwe na msanii. Muimba nini Sheikh?
Wasanii nyimbo zao zinaitwaje? Si singeli, sijui nini, bongo flavor. Yaani mtu anaimba bongo flavor, nyimbo za ovyo, huyu ndo akawe msemaji wa Uislamu na Waislamu. Inna lillahi msiba. Uislamu unasemewa na watu wake. Watu wa kwanza kina nani? Wanawazuoni. Alulamau hum warathatul anbiya, wanawachuoni ndio warithi wa Mtume. Uislamu hausemewi na wacheza mpira. Uislamu hausemewi na watu ambao hawaujui Uislamu, hawajui dini, hausemewi. Chama cha wanasheria wa TLS siku zote wanazungumza mambo ya sheria, wewe unawasikiliza, yakikuuma unachekelea, yakikufurahisha unachekelea, uwezo wa kuwajibu huna kwa sababu sheria hujui. Si kwamba wanavyozungumza vyote TLS wanapatia, mbona hatuwajibu? Mambo mengine wanayasema tunaona kabisa hii pumba, lakini kwenye dini hili ni jambo limekuwa jepesi. Wito wangu kama msemaji wa Waislamu ndani ya mkoa wa Pwani, Pwani tunaitaka iwe na heshima, iwaheshimu watu na tujiheshimu sisi wenyewe. Tusipende kupayuka payuka, bora mtu kunyamaza kuliko nini? Ma nadimtu min sukuti maratan walaqad nadimtu min kalami mirara, sijajijutia kunyamaza kwangu hata mara moja, lakini nimejijutia kuzungumza mara kwa mara. Kile kitendo cha kuzungumza mara kwa mara, umemtukana huyu, umemsema huyu, lakini kitendo cha kukaa kimya, hakuna mtu ambaye kajijutia kukaa kimya, bali kinamzidishia heshima. Hili ndio eneo ambalo napenda sana tuondoke nalo, tahara ya nafsi. Mwaka jana nilizungumza tahara ya nafsi, nikasema sitaki kusikia magogoro katika tahara ya nafsi, na nashukuru mpaka hivi sasa sijaletewa kesi katika tahara ya nafsi. Tahara ya nafsi maana yake nafsi iwe safi, swali Mtume, ndio maana ya tahara ya nafsi. Nikasema hapa mmeingia ndani ya 18 ya Mungu mwenyewe. Jina hili alikutoka kwa kadhi wala alikutoka kwa mtupa, wenyewe Mungu kakupeni ilham. Sisi ni kina mama, tahara ya nini? Ya nafsi. Maana yake nafsi iwe safi, nafsi iwe safi kabisa, muishi kwa usafi. Mwenzio akikukosea mnaitana faragha. Kiongozi akiteleza unamfuata kumpa nasaha, sio tena kumuundia grupu, kujitenga, kuunda mtandao mwingine. Hapana. Tahara ya nafsi iwe moja siku ya kuanzishwa, iwe moja siku ya mwendelezo, iwe moja mpaka kufa. Allahu Akbar, ibakie moja hivyo hivyo. Baada ya kusema haya, niwatakie kila la kheri. Kadhi, wanafunzi hao bwana hatujawatunza, tunafanyaje? Na hii haitebu wenyewe huku da. Leo nikiangalia kuna wanafunzi wetu, tunafanyaje bwana? Si tuchangie hapa kidogo, tuwaachie angalau wa wanafunzi waliosoma na wale ambao hatujawasikia, basi wapate japo jero jero. Mimi natoa 30,000. Na mwingine kama yupo ataka kuniunga mkono aniunge mkono, tuwatunze watoto wetu. Afande una mbunge hayupo hapa bwana, ni stiri kaka. Wewe dada mmoja nenda kule, mpigie na mbunge naye bwana achangie. Kina mama ninawajua huko majina yenu, sitaki kumtaja mmoja mmoja. Huu mchango naomba mniunge mkono hapa. Nyinyi mabinti, hebu nendeni kule. Mwalimu usende huko, ngoja ngoja waje hao wanaofanana na huko. Sio kapigwa picha hapo karusha Facebook. Nani? Biuna huyo hapa 20,000. Nendeni kila mabinti, hebu nendeni kule bana.
Sheikh wa mkoa siwezi nikatoa 30,000 hapa. Hii nataka maana yake tukishamaliza hapa wale wanaosoma basi angalau na wao washike mkono. Haya, naomba jamani, kina mama, najua mmekuja na tunza zenu, lakini huu mfuko wa shehe wa mkoa.
Salamu alaikum.
Vijana nenda kule, nyinyi mabinti.
Kina mama, tunaomba mchange hela yote kwa pamoja, watoto wakimaliza kusoma watagaiwa wote haki sawa.
Nendeni kule. Watagaiwa wote.
Kwa hiyo tunaomba
Haya jamani, mabinti nendeni kule. Nendeni kule kachukue mchango.
dada Aisha huko hapa tukusanyie hela, wewe ndio dada mkubwa.
Haya, asante kijana.
Sahani hili hapa dada Aisha, shika.
Wale wanaoimba taarabu kule vidole juu, mtu anakwenda pale anataka anatunza kabisa. Anafungua pochi lake basi 1 2 3, mnahesabu nyinyi mnaoangalia, yeye wala shughuliki na kuhesabu. Leo hawa wanasoma kitabu cha Mungu na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba kina mama jamani, ili jambo la kwenu mwakani liwe kubwa zaidi insha Allah. Haya jamani, hapa pana 1 2 3 4 5 6 7. Haya, nyumba ikamilike hii. Kuna 7 bado 3, nyumba ikamilike hii angalau. Bado 3. Kuna watoto hapa nimewaona, si wengine mayatima, mtu kasoma hapa, mwingine katunzwa, mwingine hajatunzwa. Na kuna vitu hivi vinafanyika kwa makusudi kuwavunja moyo wao. Wakiona kule kwenye matukio mengine watu wanatunzwa, mtu anaondoka na mashada, kwani huku mashada yale hayafai. Maonesho yote, mahafali yote ya shule za Kiislamu, madrasa za Kiislamu, yale mashada yasiyokuwa na utata, wazazi pia nunueni. Kwenye mahafali na maonesho ya madrasa za Kiislamu, na waomba wazazi ndani ya mkoa wa Pwani, pikeni pilau. Wale watu wa kupika mbaa, mbaa maana yake ni jina la wali katika mkoa wa Pwani, inaitwa mbaha. Msipike mbaa kule tu wanapomaliza mahafali ya darasa la 7 na sekondari. Huku kwenye Qur'ani, kama hapa wanakuja watu kwenye maonesho, kwenye madrasa ya maonesho, basi kila familia, kwa sababu yale ni maonesho, ni mahafali, tena mahafali ya Mungu na Mtume. Pikeni vile mnavyopika kama mnavyokwenda kwenye mahafali ya shule kule na sekondari. Wavesheni mashada ya maua hawa. Wavesheni mashada ya maua, wanunulieni. Lakini mtu anakuja anasoma hapa dakika 5, mtu kasoma Suratul Qiyama hapa yote kwa ufasaha, kaondoka bila bila. Sasa wa mkoa wewe tena kama ulijui hilo ulitetei, inakuwaje? Haya, lete sahani. Na wanafunzi nawapigia debe kwa kuwapenda wanafunzi wangu. Mjitahidi kuhudhuria madrasa, mjitahidi kuhifadhi, mjitahidi kusimamia mambo ya dini, msiache mambo ya madrasa. Na wala msitoke kwenda kuimba sengeli wala kuimba taarabu. Nyinyi shikamaneni katika maadili haya ya dini na msiache kusoma dini. Mkimaliza darasa la 7 wala sekondari, someni dini siku zote. Huyo kijana aliyosilimu yuko wapi? Asogee huko. Asani, pokea hiyo. Yule kijana aliyosilimu yuko wapi? Asogee. Yupo hapa? Yupo kijana aliyosilimu? Yuko wapi? Haya, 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 tumalize, tumalize. Kuna wanafunzi hapa wenye shughuli yao wanataka waoneshe maonesho, na muda wa swala nao washaingia. Kwa hiyo mtaswali hapo dakika 10, 15. Usimpe fursa shetani.
Kama yuko mbali basi tunamwombea dua. Haya, hesabu hesabu. Wakati namalizia, nitoe taarifa ya mwisho. Maulidi yetu ya mkoa wa Pwani, maulidi yetu ya mkoa wa Pwani itakuwa tarehe 5 mwezi wa 9, tarehe 5 mwezi wa 9, tarehe 5 mwezi wa 9. Asante. Kaa pale kwenye kiti. Tarehe 5 mwezi wa 9, maulidi yetu ya mkoa wa Pwani. Kina mama, kina baba, maulidi ile ni ya kwenu. Jumapili ya tarehe 2 kuna kikao kinaendelea pale Njueni saa 4 asubuhi. Nawaomba mje kina mama wote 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 na michango yenu kuanzia buku na pesa isiyokuwa na jina. Mwenye mchele atuletee, mwenye mafuta atuletee. Shughuli ile ni ya kwenu. Kwa hivyo nawaalika kina baba wote, wageni wetu kutoka Tanga, tunawakaribisheni maulidi yetu ya mkoa wa Pwani tarehe 5 mwezi wa 9 pale viwanja vya stendi ya maili 1. Naomba hiyo muiandikie kwenye ratiba isije kagongana na shughuli za kifamilia. Tarehe 5 mwezi wa 9 maulidi ya mkoa wa Pwani. Kina mama huko wakipanga majambo yao, basi Bi Shukuru Ngoma na wengine wayalete kwenye tohara ya nafsi ili yaende vizuri. Kijana aliyosilimu, hey, jina lako la zamani ulikuwa nani? Nani? Asuja. Kisuja. Jina lako jipya? Sharifu. Mashaallah, takbir. Ni shilingi ngapi? 107,100. Takbir kwa wale wote ambao waliotoa.